Kwa heshima, tuko hapa ndio tuweze kusuluhisha.
Kabisa. Vizuri, ndio wazee, panapo wazee paharibiki jambo.
Wewe umepewa maneno yote na ukaambiwa.
Nikaambiwa.
Mimi ndiye nilikuwa kwenye barabara na sitaki kuongea mambo mabaya kuhusu mzee sababu hapa ni kwake. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wenyewe msuluhishe, mjue ile njia ambayo mnafaa kufuata. Wewe unataka nini kwake sababu mmefika hapa. Unajua sio vizuri tukae hapa bila kujua kile ambacho tunataka. Yeah.
Kabisa. Mimi ile kitu nahitaji kwa hiyo mzee mwenzangu
Mimi si mzee mwenzako.
Ni kusuluhisha.
Sawa? Mimi si mzee mwenzako, hata kuniita mzee mwenzako.
Ni kusuluhisha hii maneno, kusuluhisha haya.
Tu ilistua Karo sana na akaona sasa si kuzuri, akaanza tu story kuniambia, "Mum, nisamehe, mi sikuwa najua hii mambo inafika hapa, lakini mum, saa zingine nakuhurumianga juu nakuanga innocent ukiongea kitu. Sasa mum, ukiongea mambo ya gari nakuhurumia sababu hiyo gari ililipwa kitambo." Namuuliza, "Gari gani?" "Sio gari yako Prado TX ilifanya accident. Baba alilipwa na insurance, tena akachukua loan nayo hiyo gari."
Ulipwe alafu unaona sasa uchukue loan na hiyo hiyo gari.
Alilipwa gari. Sasa hiyo gari hakutaka hata nijue ama niione ile amelipwa nayo.
We, Jesus Christ.
Hata sikuwa najua ilikuwa ya namba gani.
Na amekuwa akikwambia nini mzee hii wakati wote? And how sure are we that ni kweli mzee alichukuanga?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Asante sana kwa kukuja. Hata mimi niko na aibu kwa sababu nikiangalia nimekuwa nikitumia muda wako sana, juu nakuita kila mara, kila wakati, kila dakika, lakini sina usaidizi ingine mbele wala nyuma. Wewe ndiye nimetegemea, Samaritan. Sijui nitakulipa na nini, lakini Mungu atakubariki.
Unajua uzuri ni ati mum, mimi sijawahi complain. Nikasema that wanga unakosea kuniita. Mi ukiniita, mi wanga nakupea nafasi na nasema ndakuja hapa. Sababu kuna mama ambaye pia ako na shida tu kama hizi zako. Na wakati anaona wewe umeanguka mara ya kwanza, ukaamka, ukaanguka tena, ukaamka. Huyo mtu wanga anapata nguvu. Na ndio nilisema kutoka siku ya kwanza, mimi ukiniita sitawahi kataa kukuja. Najua unahitaji mtu wa kuongea na yeye. Nimekuwa rafiki yako, nimekuwa kama mtoto wako, na tumekuwa tukiongea mambo mingi mama. So usisikie vibaya useme ati ni kama uwanga unanisumbua. Mi hujawahi nisumbua. Nakwambia tu kweli, mimi hujawahi.
Kwa kuongea ukweli, Mungu hutumia mtu wake, kwa sababu vile tulishikana siwezi elewa.
Ni kweli.
Ni Mungu tu alinitumia wewe.
Ni kweli.
Umekuwa baraka kwangu, Samaritan. Mungu ataendelea tu kukubariki.
Amen.
Siwezi jua naweza kukulipa na nini uridhike. Nimetumia wakati wako mwingi sana, na kwa uhakika kupenda Mungu ni kitu ya maana, sababu kama simjui Mungu ningekuwa nateseka bure, lakini huyu Mungu wangu ni yeye tu amekutuma unishikilie na upendo mwingi sana kama mama yako. Unajua kutoka jana, Samaritan, vile uliona Karau ameshika wale vijana, unajua Karau alistuka.
Anashtuliwa na nini?
Karau alistuka na kuna mambo alitoa. Nikikwambia Samaritan, vile nimefanya biashara. Nikianza biashara yangu ya kulima, nilikuwa na gari nilinunua Probox, ndio nilikuwa nafanya nayo kazi.
Yeah.
Nilikuwa naendea mizigo kwa shamba, napeleka kwa soko.
Nikafanya nayo, nikafanya nayo, ikanunua lori.
Mhm.
Sababu vile unaendelea, si biashara ikibarikiwa inaendelea kupanuka.
Ni kweli, yeah.
Nikanunua lori.
Mhm.
Hiyo lori ndio sasa inabebaga mizigo mpaka wa leo.
Yeah. Mhm.
Juu mashamba zimekuwa mingi na mavuno imekuwa mingi.
Mm. Yes.
Hiyo lori nayo ikanunua ile gari yangu nasikianga nikikwambia.
Mm.
Nilifanya nayo accident. Hata sijai kuelezea ni gari aina gani.
Mm. Tujaipata nafasi ya kuongea hiyo maneno ya type ya gari nini nini.
Ilikuwa Prado TX.
Mhm. Mhm.
Na hata ikifanya accident, unakumbuka wakati wa corona 2020.
Mm. Yeah, 2020. Mm.
Hiyo ndio wakati nilinunua hiyo gari.
Eh. Watu wakiumia, watu wakilia mambo ya virus, wewe ulikuwa una already kuwa na pesa ya kununua gari.
Hata haikumaliza mwaka. Unajua watu hakuna wakati walisimamisha kukula.
Ni kweli, yeah.
Biashara nyingi zilisimama, lakini mambo ya chakula watu walikuwa wanakula.
Mhm. Mm. Yeah.
Hata chakula hiyo ilikuwa na bei kali sana.
Mm.
Unajua ile mboga tulikuwa tunauza 40 bob.
Mhm.
Wakati wa corona ilikuwa inatoka 100.
Ni kweli, yeah.
Unaona?
Mm. Mm.
Sasa kuvuka kwa barabara ndio ilikuwa kazi.
Mhm.
Lakini ukiongea na askari, we unaendea mizigo yako.
Yeah.
Haikuwa na shida.
Mm.
Lakini chakula ilikuwa na pesa. Hiyo
Wakati ya lockdown. Mm.
time nilipata pesa sana.
Mm.
Sasa hiyo gari nilinunua hiyo Prado TX.
Mm.
Nilinunua 2021
2021.
after kubarikiwa sana.
Mm.
Ikipata accident haikuwa imemaliza mwaka. Sasa nimestuka sana juu si nilikuambia nimekuwa nikigojea insurance nilipe, na ninashangaa
Yeah. Mm.
hawa watu kwani wanalipanga miaka ngapi ikiisha.
Mm.
Hiyo kitu imekuwa tu ikinisumbua.
Na ukiwauliza wanasema nini?
Siwaulizangi. Mzee ndio anashughulikanga na mambo ya hiyo gari na kuuliza.
Mm.
Sasa akiniambia wanasema nigojee, ninagojea tu.
So ni mzee unatumanga. Mhm.
Wacha nikwambie Samaritan, ukipenda mtu, ukipenda mtu umempenda.
Mhm. Ni kweli.
Na Biblia inasemanga kama hujui kupenda mtu, hata Mungu mwenyewe humupendi.
Mhm. Yeah.
Mi napenda mzee wangu sana. Hata ukiona akifanya hii tabia yote na hii mambo yote.
Mhm.
Wakati tulinunua hiyo gari, ni yeye tu niliandikisha.
Mzee wako?
Yeye kama kichwa ya boma.
Ngoja. Wakati ulinunua gari ilikuwa iliandikishangwa jina ya your husband?
Yes, Kibe. Yaani
Kwa nini na gari ni yako wewe mwenyewe?
ni yangu lakini mzee ni wa maana kuliko gari.
Ni kweli.
Sasa nikaona niandike mzee wangu juu ninampenda.
Mhm.
Nikikwambia nampenda, ninampenda hata ile mambo yote unasikianga tukiongea.
Mm.
Mzee ndiye amenifanya madharau sana. Si eti kuna kitu nimekuwa nikimfungia.
Mm.
Hapana. Ninatafuta lakini mali yote tumejishikanisha na yeye.
Mhm.
Hakuna kitu ninaandikagwa peke yangu.
So hiyo gari ya Prado TX ilikuwa imeandikwa your husband, mzee wako. Mhm.
Sasa yeye ndiye anashughulikanga mambo ya kulipwa. Sasa akikuja aniambie nilikuwa huko kwa wale watu wakasema ningoje, si ninaridhika tu juu ninamwamini.
Mm. Ni kweli. Yeah.
Ile kitu imenipiga shock ni kama Karo alistuka akiona watu wanashikwa na kalamu.
Mm.
Jana huyo mtoto amenipea stori mingi sana.
Kuhusu nini haswa? Jua. Alikupea story kuhusu nini?
Ninaumwa na kichwa kutoka hapa Samaritan. Kichwa imelala ikiniuma, kuna vile inagonga huku.
Mm.
Sababu mambo inaendelea kuwa ngumu. Sijui tutasolve hii mambo lini na itakuwa aje. Na itanifikisha wapi Samaritan. Nitamalizia wapi? Lakini sijali. Mi nagojea tu Mungu. Ule Mungu wa Ayubu, kuna wakati ilifika Ayubu akamaliziwa mali yake yote.
Ikaisha kabisa. Mpaka mwili wake ukaumizwa. Lakini juu ya kugojea Mungu, Mungu alikuja akamlipa kitu na ingine.
Ni kweli.
Mi nagojea Mungu wangu. Karo aliniambia ati mamu nakuhurumianga. Namuuliza Karo, unanihurumianga na venye umenifanyia mambo mingi. Umeniaibisha kila mahali. Nakuhurumianga mamu sababu unaongeaga kitu ukiwa innocent. Nikisikia ukiongea mambo ya gari mamu, nikijua hiyo gari ililipwa kitambo.
Ati?
Hiyo gari ati ililipwa kitambo na insurance. Babake alilipwa na akachukua loan nayo milioni 4.
Hehe. Ni nani alikwambia hiyo maneno yote?
Ni Karo. Kwa nini niku?
Na uliongea na your husband kuhusu hii mambo yote?
Hapana, sijamuuliza kitu.
Ati gari lilipwa?
Ililipwa milioni 4. Tena gari ililipwa hiyo nini gari kulipwa akachukua nayo loan. Sijui kama unanielewa.
Hebu nifafanulie kidogo.
Wakati Karau alibeba wale vijana walihusika na kuharibu gari. Ja.
Ile ya kwanza ile ilifanya accident. Wenye tulikuwa na wao kwa nyumba nakumbuka ya.
One, umekumbuka.
Na wakapelekwa, hata tulienda mpaka police station.
Ni kama hiyo kitu ilistua Karo sana. Na akaona sasa si kuzuri. Akaanza tu story kuniambia mamu, nisamehe, mi sikuwa najua hii mambo inafika hapa. Lakini mamu saa zingine nakuhurumianga juu nakuanga innocent ukiongea kitu. Sasa mamu ukiongea mambo ya gari nakuhurumia sababu hiyo gari ililipwa kitambo. Namuuliza gari gani? Sio gari yako. Prado TX ilifanya accident. Baba alilipwa na insurance, tena akachukua loan nayo hiyo gari.
Ulipwe alafu unaona sasa uchukue loan na hiyo hiyo gari.
Alilipwa gari. Sasa hiyo gari hakutaka hata nijue ama niione ile amelipwa nayo.
We, Jesus Christ.
Hata sikuwa najua ilikuwa ya namba gani.
Na amekuwa akikwambia nini mzee hii wakati wote? And how sure are we that ni kweli mzee alichukuanga loan na hiyo logbook? Tuko sure aje mama?
Sasa Samaritan, hii mambo ndio nimekuuliza nitamalizia wapi? Juu inaendelea kuwa ngumu, inaendelea kuwa mingi.
We, Jesus Christ.
Mzee alichukua nayo loan ya milioni ngapi?
4 million.
4 milioni yenye hujaona dalili ya kitu imenunuliwa ama kitu imefanyiwa. Samaritan kweli. Mimi ninashuku huyu mzee wangu. Ninamshuku sijui kwa nini. Hata kama
Nikikwambia hawa watu wanafaa wafunguliwe kesi moja kubwa, mama umekuwa ukikataa, ukikataa, ukikataa kila wakati. Saizi we venye amekuambia that amechukua, venye Karo amekuambia that alichukua loan, we uone ni kama Karo anajaribu kujipendekeza kwako, pengine yeye anaongea tu vitu for the sake of kuongea. Wewe the last time mzee mliongea naye kuhusu hiyo gari ilikuwa lini?
unajua
The last time mshaikaa chini kuongelea kuhusu hiyo gari ambayo ili have accident?
ni miezi kadhaa tumekaa
Kwa hivyo hata ushughulikangi nayo.
sishughulikangi. Juu akisema anafuatilianga na wanamwambia wanamlipa, si mimi nangojeanga tu hii insurance ni uchunguzi gani inafanya. Sishughulikangi. Nilisikia kama kichwa inaweza ruka Samaritan.
Wewe unaamini Karo mama? Unamwamini?
Kuna ukweli hapo. Nimeona kuna ukweli sababu miaka 4 Samaritan. Kwani insurance wanafaa kumaliza miaka ngapi ndio akulipe kitu yako? Hiyo mambo ndio inafanya niumwe na kichwa juu nimelala nikifikiria.
Inategemea na kesi.
Juu mi kesi zenye najua za insurance ni ati unakutanga kuna wakati gari imehave accident, unaambiwa sijui enda ufanye, enda ufanye. Kuna hizo process ambazo zinatumikanga. Wewe maisha yako yenye umekuwa hiyo gari kutoka hiyo ifanyike accident, ushaienda kwa hiyo insurance company kuwauliza kunaendeleaje ama kumepangwaje?
Sijawahi. Niliachia mzee hiyo kazi juu mimi nakuanga busy mara mingi.
We?
Sijawahi.
Mam, kuna kitu inaitangwa false accusation.
Hiyo nayo ni nini?
Na Kikuyu, sababu hiyo ndio unaelewa. Tunaitanga kuigirira mundu kigenyo, ama ile kuwekelea mtu makosa ambaye hajafanya. Wewe unaamini mzee wako anaweza kuwa alifanya hivyo? Na kwa nini wewe hiyo Karo alikwambia lini?
Jana. Jana wakati hawa vijana walibebwa na karau. Alianza tu story, akaenda akapika tu chakula, akaniletea kachai, kujipendekeza tu. Nikamwangalia nikaona huyu mtoto kuna kitu anataka kuniambia. Kaanza tukikula tu hapo ananiambia mambo, mam pole. Hii mambo yote sikuwa najua itafika hapo, lakini mam nakuhurumianga. Sasa story ilitoka wapi?
Hapo.
Ilitoka hapo.
Na unaamini Karo kabisa? Sababu anaweza kuwa anafanya hii kitu yote maybe kama pengine ni ukweli ama ni uongo, sababu tukitoka kwa hii kesi, kesi ingine inaanguka hapa.
Inaangukanga. Sasa hiyo Samaritan.
Sasa tumetoka kwa mambo ya wewe kuwekewa dawa, hata already hata tujaweza kujua chenye hizo dawa zimekufanyikia. Mambo ingine ndio hii tena imekuja. Ati watu walichukua loan nayo.
Samaritan. Unajua ningependa niite huyu mzee wangu. Tumuulize ukiwa hapa. Lakini unajua ameishi kuruka stori zote. Hata ile kitu iko ya ukweli inaonekana ni ukweli.
We ni nani alikuambia hii maneno yote?
Si ni Karo?
Na Karo mwenyewe saa hizi tukimuita hapa akuje aongee hiyo maneno yenye aliongea hapa. Sababu mi siwezi taka, tunaweza kuwa tunakalisha mtu chini. Wewe kutoka jana uliongelesha mzee kweli? Mlikaa chini mkaongea kuhusu hiyo kitu umemuuliza?
Mimi sijaongea na yeye. Si alitukanana tu kwa nyumba akisema sijui namubeba aje, mimi nimuitiange kila watu kila dakika kwa nyumba yake. Sasa nilikuwa nafikiria yeye anaweza lala ndani. Utakuwa unawaita na wewe ndio utakuwa unabaki na shida. Amelala tu akitukanana hivyo, mimi sijamuongelesha. Sijamuongelesha kitu.
Fanya hivi mam. Sijui kama nilikwambia historia yako, mimi ndaishi kuirecord mpaka niweze kupata ukweli wote. Na hadi tuweze kufika kikomo mahali tutafikisha. Sababu mimi nikianzisha kesi sipendi kuiacha imehang. Saizi tuko in the process ya watu kwa, unasikia vijana walianza kushikwa mmoja kwa mmoja. Jana walishikwa venye walishikwa. Sababu wao ndio walihusika kwenye garage.
Na sasa nitakulipa na nini Samaritan?
Mi mambo ya kunilipa mama achana nayo kabisa.
Juni nimeona sasa nimekusumbua sana.
Mama usishtuliwe na mimi. Tufanye hivi. Wewe Karo alikuambia maneno yote mkuwa nayo kwenye nyumba. Mi nilikuwa nataka, siwezi taka kujudge, mi sitaki kujudge mtu. Mi nijisikilie maneno yote kutoka kwa mdomo ya Karo. Sababu tunaweza ruka tuanze kusema tunataka kuongea na mzee. Mzee na yeye akuwe hata ni uongo Karo pengine ya kusema hivyo, ikuwe ni mambo alikuwa anajipendekeza.
So niite Karo.
Pigia Karo tafadhali, akuje hapa arudie hiyo maneno yote. Kama gari lilipwa na mzee akachukua nini nayo nini nayo inaitwa nini loan nayo, hiyo ni kitu moja yenye ni mbaya sana. Pigia tu Karo tuongee, tujue venye tutasolve hii maneno. We?
Mwili wangu naendelea kuwa wiki.
We,